Ametupa nafasi leo ili tuwe katika ibada yake, tuweze kumuinua, tuweze kumshukuru, tuweze kumwabudu kwa sababu anastahili kuabudiwa. Mungu anaweza kutubariki, anaweza kutuinua, anaweza kutuinua kwa njia ya kipekee na anaweza kutubariki. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 15, tutasoma mstari wa 7 peke yake. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7 peke yake. Kwa Kiingereza ni John chapter 15 verse 7 peke yake. Nisomee. Tumpe Yesu sadaka nzuri hapo. Asante. Huyu ni Yesu aliongea na kanisa, akawaambia ya kwamba mkikaa ndani yangu nami ndani yenu na neno langu ikikaa ndani yenu, ombeni lote mtakalo. Jina la Bwana libarikiwe. Mkikaa ndani yangu ni neno kubwa. Ni neno kubwa. Na ndio leo tunasema kwa hii ibada tumekuja ujiombee milango ifunguliwe. Haleluya. Uombe pesa, uombe ploti, uombe chochote utakalo katika ibada hii. Maandiko yamesema katika kitabu cha John chapter 15 verse 7. Akasema ya kwamba Yesu akasema mkikaa ndani yangu na mimi nikae ndani yenu na neno langu likikaa ndani yenu, muombe lolote mtakalo. Hiyo ni neno la Mungu limesema kwamba tuombe lolote tutakalo nanyi mtatendewa. Yaani tutapewa kwa sababu tumekaa katika ndani ya Yesu. Tutapewa kwa sababu neno la Mungu iko ndani yetu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Ni neno kubwa kwamba ameamrisha kwamba upewe jambo lolote utakaloomba. Wewe unataka nini kwa maisha? Tayari Yesu amekupatia funguo ya kufungua. Kwa sababu ya kwanza umeokoka, ya pili uko ndani yake, ya tatu neno la Mungu umeishika. Akakwambia omba lolote sasa utakalo na utatendewa. Wangapi wanaamini ya kwamba watatendewa? Ni lazima uamini ya kwamba utatendewa. Chapter 7, hebu rudia tena hiyo verse. Na msikie kabisa hiyo neno. Neno la Mungu ni Mungu anaongea kwamba nitakutendea kwa sababu neno langu liko ndani yako. Nyinyi mkikaa ndani yangu, mkikaa ndani ya Yesu, na maneno ya Yesu, maneno ya Mungu, neno la Mungu ikikaa ndani yako wewe, ombeni mtakalo, yani omba kitu chochote utakalo, na nyinyi mtatendewa hiyo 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 umeomba. Wangapi wanaamini neno la Mungu ikisema inafanyika? Kwamba Yesu amesema ya kwamba atanitendea lolote nitakalo na itakuwa. Kilichobaki kwako ni imani. Uwe na imani ya kwamba neno imesema ya kwamba niombe lolote na nitapewa. Amesema ombeni lolote na mtatendewa lolote.
Kusema yeyote ni kitu yeyote unataka. Sasa imebaki wewe ni kitu gani unataka, wewe ni kitu gani unataka. Omba lolote na utatendewa. Ni Yesu amesema kwamba nitaifanya. Shida ni imani ya kuamini neno la Mungu. Ukiwa na imani ya kuamini kwamba neno la Mungu limesema, inaanza kutendeka. Yesu akawaambia mngekuwa na imani kidogo tu kama mbegu ya karandali kidogo, mnahamisha milima itoke hapa inaenda huko, milima. Haleluya. Kwa hivyo ukiamini ya kwamba ni kweli neno la Mungu limesema, itaanza kufanya kazi. Itaanza kutendeka kwa sababu umeamini Yesu amesema katika neno lake kwamba kwa sababu neno lake niko naye, kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, niombe lolote. Unaanza kufungua hiyo milango, funguka, kwa sababu ni neno la Mungu limesema. Haleluya. Kwa hivyo ni imani ambaye iko ndani yako ndio itakuambia ya kwamba inawezekana. Tumpe Yesu sadaka mzuri. Kwa kuamini neno la Mungu mambo inaanza kutendeka. Yesu akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hata akasema akiumwa na nyoka hawezi kukufa. Haleluya. Hata ukipewa sumu hautakufa. Kwa sababu ya imani ya neno la Mungu ya kwamba Mungu amesema nikinywa sumu sitakufa. Kwa sababu ya imani. Na Apostles Acts, wakati alipokuwa walitembea katika hiyo imani, na miujiza ilianza kutembea. Ilianza kuwafuata kama jinsi Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Walianza kutembea na hiyo ishara. Hata wakati mwingine Paulo huyu anahubiri, Paulo aliumwa na nyoka, wakangojea wakufe, alitoa nyoka kwa mkono akatupa na akaendelea kuhubiri. Wakasema akufi, hii ni mtu aina gani? Kwa sababu Yesu alisema mtaumwa na nyoka na mtakufa, na akaendelea kuhubiri. Haleluya. Ni kwa sababu ya neno la Mungu inaishi ndani ya mtu na imani ya kwamba Yesu amesema na itatendeka. Haleluya. Amesema ya kwamba mtapona na mnyi mtapona katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni imani ambayo iko ndani yako itakufanya hiyo miujiza ianze kutendeka, unaanza kupata. Amesema lolote, kwamba ninaamini ya kwamba nikiomba lolote atanipatia. Sasa umepewa funguo, omba lolote. Haleluya. Kuna mtu mmoja alipatwa na rais kwa ghafla, wanasimamisha magari Mombasa. Ni watchman, ana nguo za watchman, ana reverse gari zingine, anaambia ingine toka. Anafurahia hiyo kazi yake. Yaani mtu anafurahia kazi yake. Sasa hakujua siku moja amesimamisha rais. Akasimamisha rais na ajui, kwa sababu rais alikuwa kwa gari nyingine. Rais akasimama, ndio ile gari zingine zianze kutoka kwa parking. Alafu akaambia rais, sasa nenda. Ajui ni rais iko kwa hiyo gari. Rais akafungua dirisha, akachungulia. Ule watchman akaona ni rais. Akaanza kufurahi. Rais akamwambia, unataka nini nikupatie nini? Haleluya. Alipomuona ni yeye, kumbe ni rais nilikuwa nimemsimamisha, ikateremsha ile kioo. Rais akamwambia, unataka nikutendee nini? Nimeona kazi yako unafurahia sana. Akamwambia rais, ninataka uniform mpya. Rais akaamurisha aletewe uniform nyingine mpya ile askari. Na alipata, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndani yake. Haleluya. Kama ni wewe ungemwambia rais nataka pesa, na angekupatia, angemwambia ninataka milioni 10, kwa sababu amefunguliwa njia yake, ni mzee namjua. Ushapata na amekwambia unataka nini? Akasema nataka another uniform mpya. Na rais akaamurisha aletewe uniform nyingine mpya. Najua wewe ungesema nipatie milioni 10, na angekupatia, kwa sababu tayari amekuuliza ya kwamba unataka nikufanyie nini? Ni nini unataka? Amen. Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Ingekuwa ni wewe huyo watchman na hujui umesimamisha rais, akateremsha kioo, hakuambia unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Ungesema 100 million, milioni 100, angeamurisha upewe kwa sababu amekwambia unataka nini? Sasa yule watchman kwa sababu akili yake ilikuwa kwa uniform na anataka akue kwa hiyo kazi, akaomba nini? Uniform. Na alipewa. Tena na viatu ndio asimame vizuri kwa huko akichunga. Na akapokea hiyo uniform. Sasa Yesu amesema nitakupa lolote kwa imani, kwa ulimwengu wa kiroho unapokea kwa jina la Yesu. Kwamba yeyote ambaye ninaomba nimepata na nimepata mfalme katika jina la Yesu. Amen. Nataka tuombe. Nataka uombe maombi, tufungue milango. Fungue milango yako kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Tusimame kwa jina la Yesu. Simama tu. Tuanze kuabudu. Tuanze kuabudu. Tuanze kuomba tu lolote kwa sababu tuko kwa ibada ya kufungua milango. Omba lolote. Haleluya. Hii ibada ni ya maana sana kwa wewe mtu ambaye unajua Mungu sana. Kwamba tumekuja tuombe lolote. Ambia Mungu ninataka hii. Omba tu lolote. Hata kama ni miaka 10, mwambie ikifika miaka 10 ninataka nikae hivi. Ikifika miaka 100 ninataka ikae hivi. Na unamwambia Yesu sitaki kukufa, nataka kuishi. Ama hamjui ya kwamba unaweza mwambia mimi nataka kuwa na miaka 100 500 na utaishi hiyo. Ama mnataka kufa? Mnataka kufa? Sasa unamwambia hata nataka kuishi sana. Nataka niishi nikuwe mzee. Niende na nipate nguvu. Unaomba, unafungua njia, fungua njia kwa jina la Yesu. Fungua milango yako sasa.
Mfalme. Asante Mtakatifu, asante muweza wa yote, asante Mtakatifu Mungu Mwenyezi.
Ashafungua dirisha. Yesu amefungua dirisha, umempata.
Fungua dirisha milango yako kwa jina la Yesu Kristo, tangaza yakawe wazi katika jina.
Omba na Yohana 15 mstari wa 7. Omba na Yohana 15 mstari wa 7. Vile amesema. Yohana 15 mstari wa 7. Omba na hiyo neno amesema. Umwambie umesema na utaje ile vitu unataka.
Umesema kwa neno lako Mfalme wa milele kwamba lolote tutakaloomba Mtakatifu Mungu jina lako
Omba, omba, omba. Omba tu na hiyo neno. Omba. Omba wewe.
mbinguni tutapewa. Naomba Baba, milango mikubwa ya fedha, naomba milango mikubwa ya kazi, naomba milango mikubwa ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Omba. Wewe omba, omba. Omba. Omba na hiyo neno. Omba vile Yesu amesema.
Mtakatifu Mungu ishie milele, maana umesema tukikaa ndani yako Mtakatifu Mungu ishie milele.
Omba kwa hiyo neno ambaye amesema.
Tutakaloomba
Umesema, umwambie umesema katika Yohana 15 mstari wa 7 kwamba niniombe lolote utanipatia.
katika Mathayo 15 mstari wa 7 umesema Baba wa mbinguni, tukikaa ndani yako na wewe ndani yetu, lolote tutakaloomba Mfalme wa milele kwamba utatenda tenda Mtakatifu, tenda Mwenyezi, Baba wa mbinguni, unafungua malango yetu, malango ya kazi, malango ya fedha yakawe wazi daima katika jina la Yesu Kristo.
Dai hiyo sasa. Dai kwa jina la Yesu. Dai kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Dai kwa jina la Yesu. Dai hiyo neno kwamba Yesu umesema.
Unafungua malango ya baraka kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa milele. Malango makubwa, wewe unatosha.
Mtu aombe.
Malango yetu
Omba, omba, omba.
hayata
Chochote ambayo unayotaka anakupatia. Bora uamini tu. Bora uamini tu. Bora imani. Anakupatia Yesu. Oh yes. Anakupatia Yesu. Anakupa haja ya moyo wako. Bora neno lake liko ndani yako na anaishi ndani yako. Unaanza kuipata.